Barabara iliyotajwa ni ya Mpunze Igwamanoni ambayo ni kilomita 25. Wakati kuna barabara yangu nilishaiomba muda mrefu hata katika vikao vyangu vya baraza la madiwani, lakini sijaiona hapa. Na hii barabara ndio inayosafirisha mazao kwa wingi sana kwa wananchi wa Ushetu na ina changamoto kubwa sana. Barabara inayotoka Loa inapita Mpunze Sabasabini inaenda mpaka Burungwa, kilomita kama 43 hivi. Hii barabara ni ya muda mrefu na ni kilio kikubwa sana kwa wananchi wa Ushetu, kwa sababu ndio barabara inayotoa mazao ya tumbaku kutoka Burungwa yanapeleka kwenye Kahama kwenye masoko. Lakini barabara hii mfano kama sasa hivi haipitiki kabisa. Yaani hata magari sasa yanazungukia barabara ya Uloa ambayo ni kilomita nyingi. Sasa kilomita zinapokuwa nyingi, wanunuzi wanapunguza bei kidogo, wanapeleka kwenye usafirishaji, athari inaenda kwa wakulima. Nashukuru hiyo kilomita 25 kuiweka hapa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba hii barabara nayo pia tuiweke ili iweze kutoka hapo kwa upande wa TARURA waweze kuipandisha kwenda TANROADS, kwa sababu ni barabara muhimu na ni nyeti sana kwa wananchi wa Ushetu.
TARURA hii barabara kama hawajaiweka au sijaangalia vizuri, waiweke kwenye bajeti, na mimi bunge nipo tujaribu kupambana kutafuta fedha, kwa sababu ni ahadi ya viongozi wa nchi ambao walipita kufanya ziara. Hii itakuja kutupa shida wanapokuja tena viongozi wa nchi kupita pale kuja kwenye eneo husika, yanakuwa maswali mengi. Lakini pia ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, imeeleza kabisa kwamba kilomita zile za lami zijengwe kwa sababu ni ahadi ya viongozi. Sasa sisi URA ni vizuri tuweke kipaumbele, na mnapoiweka na sisi wabunge kama alivyosema mbunge wangu mwenzangu pale, tupo tunaangalia, tunaingia kwenye kamati zetu za miundombinu, tunaangalia wapi na wapi na sisi tuweze kubana, angalau tukipata hata kilomita 10 tunaanza kutembea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na kilomita zangu, nina barabara zangu pale zilizopanda toka mwaka juzi, kama sikosei, toka mwaka juzi kuna kilomita 124 inayotoka Masumbwe inakuja mpaka Ulowa, inaungana pale. Nikupongeze pale kutoka Ulowa kwenda Uyoko, kazi imeanza kufanyika na umeonyesha pale, hongera sana kwa kweli. Ni barabara ambayo ilikuwa ni kero sana kwa wananchi wa Ushetu. Lakini hapa katikati kutoka Ulowa hadi kwenye lile daraja la Mto Ubagwe pale hapapitiki mpaka tunavyoongea sasa hivi, na barabara ambayo tunaitegemea, sijui matengenezo yake yakoje. Lakini pia kutoka pale Masumbwe Nyankende kwenda mpaka Mabomba, juzi tulikuwa kwenye maadhimisho ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, ilitupa wakati mgumu sana mpaka mwenyekiti wangu ambaye alikuwa mgeni rasmi alibidi tumtafutie njia za pembeni kwa ajili ya kutokea pale Kahama, haipitiki kabisa ile njia. Kwa hiyo na sijaona bajeti yake. Mimi niombe na kilomita 47 kutoka Burunga Buhomba inayopita mpaka Butibu inakuja mpaka Nyamilangano, na kwenyewe sijaziona. Ningeomba meneja wa TANROADS kwamba hizi barabara zote zilizoko Ushetu ambazo zimepanda kwenda TANROADS tupate bajeti, nipate bajeti zake, mmezitengea kiasi fedha kiasi gani, na mimi nipambane na nyinyi mpambane, angalau hata tukifeli sana, angalau tupate hata 50% ya bajeti iweze kusaidia. Na nikuombe tu meneja wa TANROADS, jimbo la Ushetu liko nyuma sana kwenye upande wa mtandao wa barabara za TANROADS, liko nyuma sana. Naomba lipate kipaumbele maombi yake yanapowasilishwa kwenu, ili angalau tuweze kuifungua. Ukiangalia ukubwa wa jimbo la Ushetu ni kubwa sana, unaweza kuiunganisha Kahama pamoja na Msalala, lakini usifikie jimbo la Ushetu. Kwa hiyo mtandao wake bado uko chini sana wa barabara. Nimepitia na taarifa yako yote, lakini sijaona barabara nyingi ambazo zimetengwa kwa ajili ya matengenezo. Upande wa la mwisho, upande wa TANROADS ni usimamizi wa zile barabara. Imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mnawapa wakandarasi kazi, sijui mikataba hii ikoje. Mimi nilikuwa nashauri Mheshimiwa Mwenyekiti, mikataba hii ya barabara upande wa TARURA na TANROADS inapofungwa na sisi wabunge tuweze kupata kopi, kwa sababu sisi tuko kwenye wananchi, tunazunguka kila mara. Huyu yuko peke yake kwenye mkoa mzima wa Shinyanga, lakini mimi yeye kila muda niko kwenye jimbo langu. Nina uhakika kabisa kwamba barabara hii ya kilomita kadhaa labda ya kutoka Uyoko kwenda Ulowa ina mkandarasi fulani anaanza kujenga tarehe fulani na ina fedha kiasi fulani na anatakiwa ajenge nini na nini, ili mimi pale ninapopita najiridhisha, naangalia ameweka, kwa sababu hata ubora wanaoweka hauko vizuri. Na juzi kuna gari moja ya wananchi wangu imeenda kabisa mpaka ikadumbukia kwenye daraja, kulikuwa hakuna alama yoyote. Kwa hiyo mimi niombe wakandarasi wasimamieni, wanatumia fedha nyingi sana za Mheshimiwa Rais, nyingi sana. Unakuta mkandarasi mmoja amepewa labda barabara zote za Ushetu, huwezi. Ukienda kuulizia barabara hii ina mkandarasi fulani, barabara hii amebeba magreda amepeleka anajenga Msalaba.
Unaenda. Kwa hiyo mkandarasi wako wengi kwenye mkoa wetu wa Shinyanga. Naomba kazi hizi anapopewa mkandarasi, wapewe wakandarasi ambao uwezo wao ni mkubwa, wapewe wakandarasi ambao kwamba huyu tukimpa kazi hii atamaliza kwa wakati, kwa sababu sio nzuri kukaa tunapigizana kelele. Naomba meneja, mheshimiwa mwenyekiti, hili la wakandarasi kuwasimamia wasimamiwe, kwa sababu ukiangalia kuna mitaro mingine unakuta ametengeneza mtaro umeelekezwa kwenye makazi ya watu. Mvua ikinyesha pia inaleta majanga mengine kwa wananchi wetu. Mwisho wa siku wanakimbia kwa mbunge. Mbunge nao anaanza kumtafuta meneja wa TANROADS na kiongozi, wakati mwingine yuko kwenye kikao simu hapokei. Lakini hata akipokea simu haisaidii wakati huo, kwa sababu tayari majanga yameshatokea. Kwa upande wa TARURA nilikuwa naangalia hapa, naona fedha nyingi sijui haziji. Maana kila sehemu ukienda kwenye tozo fedha hazijakamilika kuja, ukienda kwenye matengenezo hivyo hivyo, ukienda kwenye mfuko wa barabara hivyo hivyo, fedha hazikamiliki kuja kwa wakati. Sijajua tatizo liko wapi. Mimi naendelea kutoa ushauri kwamba meneja wa TARURA, sijui kwa sababu matatizo ni ya barabara tu yanaambukizana hivyo, umeshaambukizana TANROADS na TARURA, usimamizi wenu bado ni hafifu kwa wakandarasi. Barabara nyingi zilizotengenezwa mwaka jana kwa fedha nyingi za walipa kodi, nenda ukaziangalia sasa hivi zilishasomwa na maji. Hakuna mitaro. Mola mahala ambapo anatakiwa aweke mola labda kilomita 10 kaweka kwa kurashia ili ziweze kuenea kilomita 10. Mimi ningeomba ili kuhakikisha fedha hizi zifanye kwa muda mfupi, wasimamieni hawa wakandarasi, wasimamieni kuhakikisha barabara wanazozijenga ziweze kudumu. Kuna barabara imejengwa juzi tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, inatoka Ihata, iko pale Ubagwe, inapita inaitwa Kanyanguli. Ukienda ile barabara imetumia fedha nyingi mwaka jana, lakini nenda leo hii imeanza kusombwa na mvua kwa sababu lami moramu zilizowekwa na mitaro yake sio mizuri. Kuna barabara inajua kabisa kwamba hata ningepita mimi ambao sio engineer, unajua kabisa kwamba hapa palihitaji culvert, lakini alikuwepo. Kwa hiyo mimi ningeomba usimamizi wa barabara uweze uwepo kwa kiwango kikubwa sana, hasa kwa wakandarasi wetu, na muendelee ndugu zangu, meneja asipewe mtu mmoja barabara nyingi, wanatuchelewesha kufanya kazi. Mabarabara wengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, anapewa, sijajua budget zinakuwaje, budget labda anatakiwa ajenge mwezi wa 8, lakini anasubiri mvua ianze ndio anaenda kujenga. Na anapoanza kujenga barabara mvua inaanza kunyesha, barabara zile zinasombwa na maji zote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba hilo, na la mwisho kabisa kwamba ni vizuri sisi wabunge kama ulivyoshauri tuwe na ajenda ya kimkoa. Sisi wabunge tupate vikao vyetu vya pamoja, lakini pia wakandarasi wa engineer wetu, wahandisi wetu na mameneja watuite. Mimi sijai kwamba niwe mbunge, labda kwa sababu mimi ni ingizo la dirisha dogo, sijajua labda wenzangu, sijaona meneja wa TANROADS wa mkoa au wa TARURA amewaita wabunge kwa ajili ya kujadiliana tunapoelekea kwenye bajeti. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze watu wa RUWASA, hii siwezi kuificha. Wakifika hata Dodoma wanapoenda kwenye bajeti wanawaita wabunge, njoni, tuna jambo hili, tunaenda kwenye bajeti, mnashauri nini? Ili sisi wanapotuita tunaangalia namna, kwa sababu tuko kwenye kamati. Hata tunapokuwa kwenye kamati ya maji, kuna rafiki yangu mbunge yuko kwenye kamati hiyo. Naweza kuwa kwenye kamati ya miundombinu, unakuta mwenyekiti labda ni mtu wangu wa karibu au ni mbunge mwenzangu, kumweleza shida za jimbo langu au mkoa wangu ni rahisi sana, kwa sababu tayari meneja ambaye ni mtaalamu wangu ameniweka, amenipa. Sasa wenzetu wanapokuja huko, unaweza ukaona tu unakutana na makaratasi huko juu, haujui kilichofanyika. Kwa hiyo mimi niombe, kwa sababu ya kujenga mkoa wetu, tuko nyuma sana, tuweni timu ya pamoja, tushirikiane, asionekane iliyoko juu na mwingine yuko chini. Nyinyi ni wataalamu, mnapewa kazi kutusaidia na Mheshimiwa Rais kwenye mikoa yetu. Kabla mjapeleka bajeti, njoni hapa na sisi tuchukue, tukae, tuangalie mahala ambapo tutashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana.